Unaenda saruni 3,000. Ikifika kwa Mungu ni 100.
Chai.
Na unakuja kuja hivi hata kameharibika. Mungu nikumbuke, mlikuwa naye wapi? Mlikuwa naye wapi?
Kama wewe unataka pesa mingi, si uombe Mungu, hawezi kukuangusha, imagine.
Si nimekuona hapa na 50. Si nimekuona na 100 hapa. Waokovu 98% ni maskini. Mimi sina haja ya kuomba Mungu pesa.
Sasa atajuaje ati wewe unataka pesa mingi?
Si anaona vile mimi nazitumia.
Mr. Spiritual Controller.
Yeah?
Nataka nifike hapo mbele nitengenezwe kichwa na ndevu kiasi.
Unaenda saruni 3,000.
Hata ni more than that. Hao jamaa siku hizi wako expensive sana.
Ikifika kwa Mungu ni 100.
Chai.
Na unakuja kuja hivi hata kameharibika.
Hiyo speech yako sio mzuri. Ebu rekebisha lugha kiasi.
Siwezi.
Lakini hata ukiongea hivyo, mi huomba tu Mungu anikumbuke ndio siku za usoni nitoe mingi.
Mungu nikumbuke, mlikuwa naye wapi? Mlikuwa naye wapi mara ya mwisho ndio akukumbuke?
Wewe usitake jua, cause hata nikijaribu kuexplain bado tu utanishuku kama kawaida.
Akili zako zote ni 100.
Yes.
Kwa nguvu zako zote ni hii 100 hii.
Always peana 10% ya mapato yako. Wewe sijui hauelewangi maandiko ama aje.
Sasa hii 100 umeleta hapa ndio unapeaka girlfriend yako.
Hiyo ni mingi sana. Sasa nikipatia girlfriend 100 mimi nitabaki na nini? Huyo anafaa 20.
Liars.
Wewe ongea tu venye unataka, but mimi niko sure lazima nitakuwa blessed cause mi sikosi kutoa sadaka.
Hii 50 umeleta hapa.
Apostle, kuwa mtu wa kuongea ukweli. Mimi hutoa 100, sijawahi toa 50 kama venye unasema.
Si nimekuona hapa na 50? Si nimekuona na 100 hapa?
Wewe nichafulie jina kabisa, but cha muhimu ni mimi napenda Mungu na moyo wangu wote.
Hiyo ndio moyo wako wote wa kumpenda Mungu.
Si ndio? Kama wewe unataka pesa mingi, si uombe Mungu, hawezi kukuangusha, imagine.
Mimi sina haja ya kuomba Mungu pesa.
Sasa atajuaje ati wewe unataka pesa mingi zaidi ya 100 kutoka kwa wadogo wako?
Si anaona vile mimi nazitumia.
Inalingana. Hata sahi wewe mwenyewe unajionea vile dola imeharibu maisha.
Sasa siku hizi kanisa ni mpaka pasa na kunywa maji. Wapendwa, wandogo, mtoleeni Mungu. Msimtolee.
Wewe ndio unasema. Mimi nitaendelea tu kupeana hizi 100 zangu hadi ile siku watabadilisha fungu la 10 from 10% to 50%.
Wachana naye. Wachana naye, usimtolee.
Na wewe unapenda kujiona bossman sana, na siku moja huwezi tuambia hata wewe unatoanga ngapi.
Wait and see. Ngoja nitoke hapa. Nimetoka Kajiado.
Kwani kuenda Kajiado ndio inathibitisha ati wewe una spend sana kwa masuala ya injili?
Nimetumia 800,000.
Hey, never.
Hapa nimetumia 800,000. I'm almost 9. Naenda Thika. One week hiyo ingine nitakuwa nimetumia almost 3 million.
Sasa wewe uko sawa. Next time piga magoti at least uone kama utaspend 5 million.
Hata sitapiga magoti.
This grammar na wow.
Ya nini? Ya nini? Apandacho mtu ndicho atakacho vuna.
Sasa kama sisi hatuwezi manage 3 million, wewe unataka tutoe wapi, my friend?
Waokovu 98% ni maskini.
What?
Poor.
Hapo ni hivyo, cause kupata hiyo imekuwa ngumu sana na wewe hujai tuambia sababu since.
Hawatumii Ukristo vile ambavyo ilivyo.
Makosa siyo yetu, ni yenyu nyinyi makuhani. Mbona hamtupatii mafunzo inapelekana na hii maneno unasema?
Manabii wamekuja waongo, maconmen, wakora. Kila saa ni kutabiri.
At least hata hao wanatupatia hopes kushinda wewe hapa kazi ni criticism tu na hautusaidii.
Utatabiriaje mtu mfungwa huyu?
What?
Utaambiaje mtu atapata milioni 20?
Apostle, kaa ukijua motivation ni kitu mzuri sana. Sijui mbona wewe unaguzwa sana.
Huyu mtu hata hana heshima na Mungu.
Sasa heri huyo anajua shida yake. Mbona mimi hii miaka yote hujawahi niambia my problem?
We tubu hizo kisirani uko nazo ama utakufa.
Sasa hivyo ndio umepata kazi. Lazima nikutafute uniexplainie hii maneno yote.
Na usinisubue, tusisubuane na wewe.
Sasa nimekusumbua saa ngapi? Mimi nilikuwa tu naomba unielezee spiritually vile kunaniendea.
Kila saa nikujage, hey prophesy.
Absolutely. Kwani wewe unafikiria kazi ya mapastors kama wewe huku ni nini?
Kwani nitashida hapo wewe? Mimi ni mama yako nikunyonyeshe kila saa.
Hivyo ndio inafaa. Kwani wewe ushawahi sikia ati mtumishi wa Mungu anafaa kuchoka?
Wewe chukua neno, enda ukafanye kazi, kama hutaki wachana nayo.
Apostle, before uongee hivyo, wewe jua ni jukumu lako kufundisha watu throughout hadi neno lieleweke vizuri.
Mimi pasa wangu hakunichochea kila saa prophesy, alinihubiria nikaokoka nikiwa jela na akaenda.
Sasa mimi sio wewe, natarajia uchukue nafasi yako vizuri kunielewesha ndio mambo ikuwe sawa.
We ni nothing, ni bure.
Apostle, mimi siwezi kuwa bure, kwani huoni hata niko na watoto kama saba hivi?
Jesus.
Na ujue sio wa baby mama mmoja, niko nao kadhaa, so usifikirie ati niko bure venye unasema.
Una saa kama siafu.
Ati kama siafu? Wewe Apostle, hakuna venye utaongea hivyo. Unamaanisha nini kwa hiyo maneno?
Watoto hawana ibada.
Wewe kama mwanaume lazima upige hesabu. Away matches lazima ziwe mingi ndio ufaulu.
Itatoka wapi baraka kama hautaki kuoa huyu msichana?
Saa hii hapana. Nowadays ni lazima kila mtu akae na mzazi wake ndio mambo ikuwe mzuri, especially for the peace of mind.
Utatoa baraka wapi?
Kwani umesahau baraka hutoka kwa Mungu? Wewe unaniambianga nini surely?
Wewe mwenyewe ni mkora. Uliwasha shule, ukaja ukachukua msichana naye akawasha shule, mkashikana mungiki wawili.
Wewe endelea tu kunichomea, but mimi najua nimeokoka vizuri sana kama wewe.
Umeokoka nini? Wakora hawa.
Ai. Ai, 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 ai.
Hapana, ongea hivyo. Unafaa kujua kesi zako zimejaa pale police station, kunaweza kujwa anytime.
Munipeleke kule mtanipeleka.
Wewe kuwa mless, siku tutaona umekuwa too much ndio utaona venye sheria hufanya kazi.
Wewe lipa mali ya wenyewe. Lipa mali.
Hiyo siyo biashara yako. Wewe ngojea ya kwako uone kama itakuja virahisi hivyo.
People are not serious.
Mambo vipi guys? I hope mko fiti. This is Dawoh KE. Thank you very much for coming back. Leo nimerejea tena. Wale walikuwa wameulizia episode ya Jemo akizomea wale watu hawajapeana mahari, I think I have fulfilled your promise. So pale comment section hii request ilikuwa na wajamaa kama 16 hivi, so I had to rush and do something at least niwaletee on time. So thank you very much kwa wale ambao walikuwa wameulizia ya Jemo o ya Raila, ya Orengo. I think it's coming, so make sure una stay tuned as we move on. I'll be notifying you when I'll be posting, but itakuwa before Tuesday ama tuseme tu kesho jioni, so make sure una stay tuned. Then kwa wale wameendelea ku comment, ku like, kwa wale watumi request but wana comment, thank you very much, tuna appreciate your presence. Kwa wale wanatuma request zao, keep on sending in, keep on dropping them, we will work on them as we move on. So leo ningependa kubig up wasee kadha wa kadha. Kuna huyu msee anaitwa Thurea, kuna Fred, kuna huyu jamaa anaitwa Amo, alafu kuna Frank kama kawaida, Belinda, kuna Cynthia, alafu kuna Sylvia, alafu huyu mwingine anasema anaitwa Benta, nimekucheki. Alafu kuna Laventa, nimekuona pia. Jenta, nani huyu anaitwa nani? John, oh, Jonte kama kawaida. We wa normal, na appreciate your presence. Alafu kuna Frank, alafu wa mwisho anaitwa Jacinta. Huyu anasema tumletee moja ya siasa itakam. Amesema anything politics itakam. So stay tuned, mambo itakam hivyo hivyo. So kesho is a brand new day, we will be back. So I think everything is moving on good. Wale wa membership sahii hawana story, mambo inasonga mufti mufti. Kama hujajoin, fika hapo kwa my home tab, search my channel, ama kama usha subscribe, kuna mahali wameandika join, click hapo, then follow those simple steps tukisonga ama namna gani. So kesho itarejea same time same place. Kwa wale waliulizia ya nani, ya Mulamwah na nani huyu anasema Mulamwah na Obinna. Oh, itakam, acha ni collect hizo raw materials then nione inaweza come lini, but I think itakam in the course of the week. So thank you very much. Let's see each other together in our next episode. Now I wish you a very good week in advance. Goodbye